Polisi katika eneo la Kabete jioni hii wanachunguza tukio ambapo afisa wa polisi amempiga risasi na kumuua mkewe kabla ya kuwaua watu wengine watano na kujitoa uhai. Afisa huyo wa cheo cha Constable Benson Imbatu pia aliwajeruhi watu wengine wawili wakati wa kizaazaa hicho. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi anatuarifu kuhusu tukio hilo linaloaminika kusababishwa na ugomvi wa kinyumbani pamoja na hofu ya uchunguzi uliokuwa ukiendelea dhidi ya afisa huyo.
Jumanne asubuhi na eneo la Kangemi jijini Nairobi lilikuwa halikaliki. Maafisa wa usalama wakipambana na wananchi wenye ghadhabu waliokuwa wanalalamikia kuuawa kwa wenzao. Usiku wa kuamkia leo, afisa wa polisi Benson Imbatu mwenye cheo cha constable kutoka kituo cha polisi cha Kabete aliwaua kwa kuwamiminia risasi watu sita kabla ya kujitoa uhai. Imbatu aliyekuwa kazini usiku huo aliomba ruhusa ya kukimbia nyumbani kidogo, lakini hakurejea.
Akajiexcuse kidogo, na alipoenda alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake. Ni kama jambo hilo liliweza kumsumbua na hapo akatoka.
Uchunguzi wa awali ukiashiria kuwa huenda alikuwa amezozana na mkewe Caroline Asava. Kulingana na Lamek Makori ambaye aliponea chupuchupu, mashambulizi ya Imbatu hayakukomea hapo.
Mimi mwenyewe nikiwitness. Ndio hapo sasa alitoka, sisi tulikuwa tumesimama hapo hivyo, vijana watatu na vijana wengine walikuwa kwa stage kwa kazi zao watatu. Hapo ndio alichukua AK47 akaanza kutumiminia marisasi, tukabidi tukaweza kutoroka, na ni Mungu alitusaidia sisi kwa uwezo wetu.
Hata hivyo, kuna wale ambao hawakubahatika kuponea mtutu wa bunduki ya Imbatu. Judy Njambi ambaye kakake Kevin Ayeko alikumbana na mauti, anaeleza uchungu wa kumwona Ayeko kwenye hifadhi ya maiti.
Risasi hapa ikatokezea hapa. It is very painful kwa sababu ndugu yangu ni mdogo sana na alipigwa risasi akitafuta, manake wanafanya ODJ. Sasa kulikuwa na maombolezi.
Mwire atiriri.
Kwa upande wake, Winfred Nyambura ambaye sasa ni mjane aliyeachiwa watoto watatu, anasema hana mwingine wa kumwokoa. Mumewe Amos Njoroge ambaye alikuwa mwendeshaji bodaboda ndiye alikuwa tegemeo lao.
Mi wanisaidie nizike mzee wangu, na mi wanisaidie vile watoto wangu watafanya, watakuwa wanasoma na vile watakuwa wanakaa.
Wengine waliouawa ni pamoja na Paul Githinji na Gabriel Mutua. Wakazi waliojawa na hamaki hii leo walivamia biashara ya afisa huyo wa polisi ya kuuza vileo na kuiba kila kilichokuwemo kabla ya maafisa kufika na kuwafurusha. Waziri wa usalama Fred Matiang'i amedokeza kuwa matukio yanayohusisha maafisa wa polisi kuhusika na uhalifu kisha kujitoa uhai yanatamausha.
And when a matter of this kind happens, the responsible thing to do is to come together, investigate the matter, and find out what exactly happened.
Duru zimearifu kuwa Benson Imbatu pia alihofia matokeo ya uchunguzi unaoendelezwa na mamlaka ya IPOA kuhusu kuuawa kwa mwanamume mmoja katika eneo la Kabete. Inadaiwa kuwa uchunguzi huo umedhihirisha kuwa bunduki yake ilitumika katika mauaji ya jamaa huyo. Ni nje ya eneo hili la burudani alilomiliki ambapo alijitoa uhai kwa mtutu wa bunduki baada ya kuzingirwa na maafisa wenzake waliokuwa wanamsaka. Tukio linaloacha nyuma mafunzo ya kwamba ni mengi zaidi yanafaa kufanywa ili kuepukana na mrundiko wa mawazo miongoni mwa maafisa wa polisi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.